Sita. Kwa hiyo kuna ushindani kati ya Zuber Peredina na Maisam Fazal. Yoyote kati yao anaweza kawa bingwa wa taifa kwa mwaka 2016 kwa upande wa wasoma ramani au Navigator. Kwa hiyo bado pia lakini Sani anataka pia kushika nafasi ya pili akiwa na mchuano mkali na Gerard Miller. Calvin Taylor huyo akiwa anapita section hii ni ya 4. Mashabiki ni wengi kama unavyosikia. Wengine wamekuja mpaka na vuvuzela. Basi ni burudani tu. Bingwa two wheel Isaac Taylor akiwa na Monica Limo wakiwa na Bivo, wanaita Bivo. BMW na Evo wenyewe wanaita Bivo au Bevo.
Cheki huyo Jamil Khan.
Basi burudani tu.
Cheki.
Jamil Khan huyo unaweza kuona hapo section ya Dakawa ya kule ni Dakawa hii, lakini unaingia kwenye mashamba ya miwa kule ya Mtibwa.
Amefungu.
Unakuja anaangalia tuone anachokifanya katika hiyo hairpin hapo.
Amekata njia ya mkate.
Jamil Khan akiwa na Maisam Fazal. Shughuli ni nzito maana Maisam anataka kuwa bingwa wa taifa kwa mwaka 2016 kwa upande wa Soma Ramani, kwa sababu tayari dereva wake ameshakuwa bingwa. Gerard Miller akiwa na Peter Fox, Masai na Mhehe. Dereva Masai, navigator Mhehe. Chukua vizuri sana hii hairpin hapa babu Gerard Miller.
Hapo mtoto Jamil Khan huyo.
Anasemaga babu huwa kwenye kona yeye anaga mbwembwe. Sio kwamba hawezi.
Jamil Khan huyo.
Unaona kama hiyo amekupa kidogo hiyo. Randip Singh Birdisani akiwa na Zuberi Peredina. Shughuli hipo hapa. Anataka kuhakikisha navigator wake anakuwa bingwa. Kwa upande wa navigator anachukua kona hiyo vizuri. Hii ni hairpin moja nzuri sana. Na kila dereva ana staili yake ya uchukuaji kona. Ukiangalia alivyochukua Gerard Miller na ukiangalia alivyochukua Sani, unaona kabisa kwamba ameibia upande wa kulia nenda akaichukua fast. Tuone Dara Mpande anaichukuaje hii hairpin hapa. Kwambia Dara Mpande alikuwa na msimu mbaya kwa mwaka huu. Cheza vizuri kabisa na yeye. Ondoka kwa na msimu mbaya sana. Mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa madereva Dara Mpande anashika nafasi ya 5 akiwa na pointi 46, pamoja na kwamba amecheza rali zote, lakini alikuwa anamaliza katika nafasi za mwisho, hali iliyopelekea kutokufanya vizuri na kupoteza nafasi yake ya kutetea ubingwa. Kikubwa alichokuwa analalamika yeye, anasema matairi alikuwa anapata pancha mbili katika section moja, basi ili mradi akiwa na navigator wake Manmeet Singh. Charles Biko inabidi awe anafanya mazoezi sana ya kuchukua kona badala ya kutumia zaidi breki anapokuwa amekata kona ili kuweza kupata ile balance. Ibidi afanye mazoezi kidogo namna gani anaweza akaja akaweza kuchukua kona. Angalia Kelvin huyo anavyoitwist twist, unaiona. Unaona Seliga anapokuja anajaribu kui twist twist ili iweze kukubali aweze kuichukua kona vizuri, lakini gari yenyewe tu inakuwa inakosa nguvu. Watu wengi walikaa wakitegemea kuona na wakitegemea, angalia Muniri alikuwa anataka kuweka show hapa, akajikuta gari ilikuwa inazunguka inarudi ilipotoka, ikabidi acheze na breki kwanza, hebu itulie kwanza. Bebo.